Kuna kitu gani ambacho wewe huwa unatamani sana vijana waendelee kukifanya kama ambavyo wewe unafanya?
Ni kupambana, kutoamini kupitia watu, ni kuamini kupitia wao. Yeah.
Okay, sawa. Tumeweza kuona kwamba Kicheche ana movie yake ambayo ilikuwa inaitwa Familia Mzee Kicheche, lakini pia kwa sasa hivi kuna movie nyingine. Ile Familia Mzee Kicheche ulionaje? Kwa sababu wewe umefanya kazi na Kicheche, au sio bwana? Kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kutoka kwa Kicheche kuja kwako?
Unajua kiuhalisia mimi sijaifuatilia sana kwa sababu niko busy sana na kazi. Nikijaji kwa uzuri sana, kwa ubaya sana nitakuwa mnafiki. Naelewa. Ila ni kazi nzuri. Ni kwa pale nilipoangalia ni nzuri na Mungu amjalie anazidi kufanya vizuri kwa sababu anajua wanafanya vizuri na crew yao wako vizuri na Mungu aendelee kuendelea kwa sababu pia kuna watu wanaonekana kupitia wao. Ni jambo zuri sana wanafanya. Yeah.
Kicheche amewashika watu wengi sana. Baada ya kuiona ile Familia Mzee Kicheche nikaona kwamba kuna vijana wengi wamepata nafasi pale. Kama ambavyo ipo kwako kwamba na wewe una vijana wengi sana. Lakini pia kuna kitu gani ambacho kimeongezeka tunataka tufahamu kati ya kwako na Kicheche, kwa sababu Kicheche amekuwa na vijana wengi sana, amekuja kwa Kicheche kwa ajili ya kufanya kazi nao waonekane, na wewe umefanya kazi na Kicheche, lakini pia kwa sasa hivi una gengi yako, au sio? Kitu gani kimeongezeka kwako?
Mimi gang nayo muda mrefu. Unajua mimi nilikuwa na kitu kinaitwa Bonsina Got Talent. Nilikuwa naishi na wasanii, niliwapangia nyumba, walikuwa nyumba mbili, walikuwa 200. Ilikuwa na bendi ya muziki Bonsina Got Talent kama ushaona 2020 kabla ya corona. Corona ilivyoingia tu ikazingua kila kitu. Yani mimi kukaa na wasanii yani ni kitu ambacho in short mimi ndo nimeanza ku inspire. Yani watu wengi wa social network wengi mimi yani sijivunii, mimi ndo nime inspire kwa sababu mimi ofisini kwangu hapo mbele palikuwa kwa nakuja na wafundisha fanya hivi, fanya hivi. So sitaki kusema labda mimi ndo nimewafanyisha hivyo, no, kwamba najivunia kwamba wao wamepita njia nzuri ambazo nilikuwa nahitaji wao watu wawe wengi. Tunapozidi kuwa wengi tunachukua watu wengi, tunapunguza jue ile lawama tu. Alafu ndoto za watu unajua huwezi kujua, anasema kama unavyojuaga Ruta anasema usimdharau mtu usiyemjua man. Maisha kama gwaride. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo kama maisha kama gwaride, kadri unavyochukua watu tofauti, kuna watu wanaweza kainua hadi labda mtoto wangu mimi anaweza kusaidiwa na mtu wewe mmoja wapo kati yao na washika mkono. Yeah.
Tukitoka kwa Kicheche tunaingia kwa Clam Vevo. Clam Vevo na Snake Boy, series ya Snake Boy Part 2, au sio? Naye ni moja ya series ambayo inafuatiliwa sana na watu wengi. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanamcompare Kicheche na Clam Vevo. Wewe kwa upande wako unaweza kucompare watu wawili?
Hapana, huwezi kuwa compare. Sasa watu wanaonicompare eti mimi Kicheche, Clam Vevo. Hapana, huwezi hata kwa dawa. Alafu ni watu ambao hawajui sanaa ndio unakuta yani tu ni zile trending za mtandaoni. Unajua Clam ana watu wake, ana utunzi wake wa story, na ndio maana umeiongelea Snake Boy. Ukija kwa Lutaman unakuta kuna mgeni wa kijiji, Unyago, Jeneza langu, sijui Liski, sasa hivi kuna Love Bite, kuna nyingine kibao. Ni kwa sababu gani? Na ladha zangu na ndio maana na watu wangu. Kicheche naye ana ladha zake na watu wangu. Huwezi kumcompare, kila mtu ana kitu chake cha tofauti, na ndio maana unamuita Clam, unamuita Kicheche. Umeelewa? Mimi kwa mimi naona hawa watu wawili ni watu wawili tofauti. Umeelewa vizuri? Kila mtu ana namba yake kwangu na kila mtu ana namba yake kwangu. Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia Kicheche anaweza kawa na mtu ambaye anamtizama Kicheche, lakini huyu mtu huyo huyo akawa anamtizama Clam Vevo, lakini mtu huyo huyo akawa anamtizama Lutaman.
Yeah. Inawezekana. Sasa mtu anamsikiliza Alikiba, anamsikiliza Diamond, anamsikiliza Harmonize, anamsikiliza Marioo, afu anatoa comment.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hao watu wawili kuna kitu gani ambacho wewe unahisi huyu amemzidi mwenzake, hata kama kwa kukompea tu unasema hatuwezi kukompea, lakini sasa huyu hapa ana ubunifu kuliko mwenzake?
Halo, wale wote wawili wabunifu ndugu yangu, wanajua vibaya mno. Ni kwa sababu ukimwangalia Clam aboy, Kicheche aboy, yani kwa mimi moyo wangu unavyoona, kwa sababu wote wanajua ujue.
Ukiangalia Clam, say, noma. Noma, wewe mwanangu. Wewe hao wote noma. Ila sasa noma zaidi mimi hapa. Ndio sasa nawafunika wote. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa labda wao wajifunze nini kutoka kwako, kama wewe ni noma zaidi, lakini unajua kabisa mimi sio mchoyo wa fadhila au sio bwana, au washikaji zangu, lakini kuna kitu fulani wanakikosa kwao, waje wakichukue kwako.
Mimi wananigaga sana. Kama unaangalia hata movie zao kuna action ambazo mimi nazifanyaga unakuta mtu anazirudia kwenye movie yake. Kwa hiyo ingawa kuna kipindi account yangu mimi ilikuwa imeyumba server kwa sababu ilikuwa ina server ya music. Kwa hiyo nilivyo change kuleta kwenye drama kidogo azitembee. Mimi namba zangu ni namba ambayo kwa siku mimi viewers milioni 1, milioni 2. Kama ukiangalia za Bonsina Got Talent najua unajua kwamba ma viewers ni mengi, napiga namba kuliko mtu yoyote. Hadi wasanii wakubwa wananiomba mimi nisiposti kwanza ili waposti nyimbo zao zitembee. Ni kwa sababu ya ile kitu. Kwa hiyo server nilivyohamisha ime nini, lakini kirudi kwenye system katika watu wote Tanzania, mimi ndo kwanza kazi zangu zinakaa trending muda wote kuliko msanii wote hao wanaofanya drama.
Okay.
Yeah.
Labda wewe unazingatia nini ili usishuke?
Utunzi mzuri wa story, alafu kuishi kwenye maisha ya wateja zangu. Unajua kuna mtu anafanya story lakini haigusi maisha ya wale watu. Yaani haiweki kumbukumbu yoyote kwenye. Kwa nini wanaitwa White Maria kwa Kanumba? Kuna kumbukumbu aliweka kichwani kwa watu kwamba alikuwa kuna story Kanumba alikuwa hapo na hataki watu wenye mimba, nini mimba kibao. Kwa hiyo ikamletea shida baadaye. Ni kwamba kumbukumbu, unajua? Kwa hiyo watu wengi hawana memory. Unaweza kumuuliza mtu movie ya Lutaman, mfano labda Risk. Mimi hapa napigiwa simu muda wote. Watu wanabarikiwa, wananiambia nimepona, wengine tunapenda unachokifanya kwa sababu umegusa maisha yetu. Watu wanatapeliwa na watumishi wa Mungu, wengine mafeki, manabii feki, nimegusa maisha ya watu ambao wanaishi nao mtaani. Lazima mtu yaani kutengeneza vitu ambavyo vinakaa kwenye memory card za vichwa za watu. Ambapo mimi nikitoka hata hapo nje hao watoto tutasikia Lutaman, Lutaman. Ni kwa sababu ya kitu kizuri unachokifanya kwa watu. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba wawe na stories zenye memory card kwenye sound side za watu.
Madam, umemsikiliza mmeo anavyoongea?
Yeah, Sumona genius. Yeah.
Anachambua.
Yaani anachambua uzuri kabisa.
Tungeweza kumuita kama nani, Mpenja, Baraka au nani?
Naka huyu huyu Luta.
Jamaa alipotega na tayari alijua unampa kiss.
Najua kabisa mtoto anadondokea hapo kwa ya zindagi kuch kapia he. Nei anna bai.
Akajua unampa vitu vya ndani.
Ni hapa niko nampiga ya Sharukani kuch nei.
Aliniwekea bega.
Ya mehi zindagi.
Maana alijua kabisa taangukia hapo.
Utaangukia mtoto wa kike utagoti. Hilo tabasamu hilo.
Wana Priyanka Chopra wangu, Priyanka Chopra, sijui Priyanka Chopra, Priyanka Chopra, Chopra.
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 Yeah.
Oh, Priyanka Chopra.
I see.
Priyanka Chopra.
Okay, sawa. Wait, ngoja tufahamu kitu kimoja. Wewe unafanya nini asubuhi? Unavomwaga labda mpenzi wako Lutamani, au kitu gani ambacho unakifanya sana hiki hapa najua ni special kwa mume wangu?
Mume wangu kwanza aogagi maji ya baridi huyo.
Aongee maji ya baridi.
Course.
Atakakamaa.
Nimetoka Mbeya kwetu baridi, kwa hiyo hata sitaki kurudi kwenye baridi tena.
Yaani.
Tukajoto.
Mungu anaogaga maji ya moto huyu. Namwekea maji yake ya moto kabla sijamwamsha.
Okay.
Na hakikisha nishampikia chai kama tuna muda. Kama hatuna ni tunakurupukaga wote. Tumechelewa chwa kazini.
Na kuoga mjaoga?
Ah, tunaoga tu. Au mambo ya chai tunajuaga mbele. Lakini kuoga, wewe kuoga lazima tuoge. Kweli.
Kuoga lazima.
Tusioge asubuhi.
Kuoga lazima.
Kuoga lazima.
Lazima.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaoga na tunaoga tena. Tukishaoga pyu tunaondoka.
Okay.
Kama mimi siku hiyo siendi location, basi nitahakikisha ametoka hapa amekunywa chai nzito ya maana.
Nzito.
Chai. Ndio namwambia sasa mume wangu hapo unaweza, najua atakata mpaka saa 8 mchana ajala, lakini kwa sababu ya ile chai nilompa. Yes.
Kwa nini umeamua kuwa na mwanaume ambaye anafanya kazi sawa na wewe?
Nahisi tunaelewana sana. Kwa sababu ukiwa na mwanaume ambaye hana kazi kama yako ni problem. Kwa mfano, unajua unaweza ukaenda location ukakaa mpaka saa 9 saa 10 za usiku. Sasa huyu wa kawaida anakuwa unajua haelewi, ni mtagombana tu. Ni lazima mgombane. Mpaka saa hizi umeniambia saa 7 unarudi. Sasa ingine unakuta saa unaambiwa saa 7 utarudi.
Saa 7 unakuta unaongezea kitu kingine. Ah bwana, kuna scene fulani hapa zilipita. Unajua binadamu kichwa chake sio kompyuta eh. Kuna vitu baadhi, ah bwana, kuna scene hapa tumeisahau. Kwa hiyo lazima ubaki uifanye. Yule mwenzio anakuelewa? Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo nikiwa na mwenzangu hapa, mimi hata akiniambia bwana leo nalala huku huku kambini. Sawa, haina shida kwa sababu unajua nini anafanya. Yes.
Aliwahi lala nje ya nyumba yako?
Zaidi ya kulala camp hajawahi jamani. Na mara nyingi tunakuwaga wote. Yes.
Okay. Sawa. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia mashabiki wa Love Bite. Au sio? Hapo na wapatamu hapo.
Wewe ni hapo. Waga sitaki hata kusubiri yani kuambia mashabiki. Jamani, mashabiki zetu kwanza tunawapenda. Kwa hiyo Love Bite ni funzo lipo ndani yake mule. Kikubwa yani sitoacha kusema support yenu, bila nyinyi hamna nani wala nani. Kwa hiyo nyinyi tunaombeni yani mtushikilie hapo mlipo. Tukiwakera tunaombeni comment zenu zisiwe tu za matusi, comment nzuri tu bwana, hapo kuna kitu fulani hivi na tujapenda, yani msitukane. Kwa sababu mimi nikianza kukujibu wewe utonipenda. Ule upande ulioniweka sasa ndio utakuwa upande huo. Kwa hiyo tupokeeni sana. Kuna mengine mazuri yatakuja. Yeah.
Lutaman, au sio bwana? Lutaman Bonsina. Wasalimie bwana ndugu zako bwana. Nadhani wamekutoa mbali sana, naona wafahamu. Wana msemo fulani hivi wanaupenda sana kutoka kwako.
Oya man, Luta man hapa man. Niko na White Maria man. Mimi ndo namkamia man. Hadi analia man, anaugulia man. Unatamani man. Tafuta wako man. Acha tamaa man. Maisha kama gwaride man. Niko na